Hali ikoje sasa hivi Songwe tunapozungumzia swala zima la afya?
Hali ni nzuri, hali imeendelea kuimarishwa kwa upande wa kwa maana ya kuongezeka vituo vya kutolea huduma lakini ukiacha kuongezeka vituo vya kutolea huduma, lakini pia pamekuwa na ongezeko la watumishi kidogo baada ya kuongezea vituo vya kutolea huduma kwa maana ya primary health care kuanzia level za dispensary, health center na hospitali za wilaya. Previously kwenye miaka miwili mitatu tulikuwa na hospitali ya wilaya moja tu ambayo kwa maana ya tulikuwa na hospitali za wilaya mbili kwa maana ya zinazomilikiwa na serikali. Tulikuwa na halmashauri za wilaya mbili tu kwa maana halmashauri ya wilaya Mbozi na halmashauri ya wilaya Ileje ndio zilikuwa na hospitali zenye level ya ngazi ya wilaya, lakini tulikuwa tunategemea sana hospitali za mashirika ya kidini ndio zilikuwepo ambazo zilikuwa na the same level na hizo mbili ambazo nimeshazisema hapo awali. Tulikuwa na hospitali ya Isoko ambayo pia iko hospitali iko mkoa iko wilaya Ileje, lakini tulikuwa na hospitali ya Mwambani ambayo iko wilaya ya Songwe. Basically tuna wilaya tano, lakini mpaka hivi sasa hivi wilaya hizo zote tano tuna halmashauri tano na wilaya nne, lakini halmashauri zote hizo tano zina hospitali mpaka sasa zenye ngazi ya hospitali za wilaya. Lakini pia pamekuwa na ongezeko la vituo vya afya. Previously kwa mfano halmashauri ya mji wa Tunduma tulikuwa na kituo cha afya kimoja ambacho kilikuwa kinafanya kazi kama hospitali ya wilaya, lakini kwa sasa tuna facility zote mbili kwa maana ya hospitali ya wilaya na kituo cha afya, lakini pamekuwa na ongezeko la vituo vya afya pia vinne kwenye eneo hilo hilo. Lakini halmashauri ya wilaya ile ya Songwe pia kumekuwa na ongezeko la vituo vya afya takriban vinne. Kabla ya hapo walikuwa na kituo cha afya kimoja tu ambacho kilikuwa kina serve wilaya nzima, ukiachana na hospitali ya wilaya ambayo inamilikiwa na jimbo Katoliki la Mbeya. Lakini pamekuwa na hospitali ya wilaya kwa sasa ambayo pia ina perform service kwa kusaidiana na hiyo hospitali ya shirika la dini ya Mwambani. Kwa kifupi huduma zimeboreshwa kwa kiwango kikubwa baada ya kuongezeka vituo.
Kwa vituo vimeongezeka vya afya na hospitali kama ulivyosema.
Ndio.
Lakini moja ya changamoto ni watu wa huduma katika hospitali na vituo hivyo. Taasisi ya Benjamin Mkapa Foundation imewasaidia kiasi gani kuhakikisha kwamba hizo hospitali na vituo vya afya vinakuwa na watu wanafanya kazi?
Hii imekuwa ikisaidia kwa kiasi kikubwa. Miaka mingi tukirudi nyuma, kabla hata ya ongezeko la hivyo vituo na mpaka sasa, kwa sababu ya ongezeko la vituo kumekuwa na uhitaji mkubwa sana wa watumishi. Lakini bado Benjamin Mkapa Foundation wameendelea kusaidia kwenye hilo eneo, hususan wameendelea kusapoti kwenye intervention za care and treatment, kwa maana ya huduma za afua za kuhusu kufubaza virusi vya VVU kwa waathirika, lakini pia wameendelea kusapoti watoa huduma kwa maana ya watumishi wanaodili na takwimu za afya kwa maana data clerks, ambapo mpaka sasa hivi tuna watumishi wasiopungua 60 kwenye mkoa mzima ambao tunakuwa supported na taasisi ya Benjamin Mkapa.
Na mkizungumza na wananchi wanasemaje, tofauti gani imeletwa na mambo haya mawili ambayo yamekwenda pamoja tunaweza kusema?
Kuna tofauti kubwa kwa sababu kipindi cha nyuma huduma zilikuwa zinafuatwa mbali kama ambavyo nimesema, lakini sasa hivi huduma zimesogezwa karibu na wananchi kwa maana ya vituo vya afya vikubwa vyenye uwezo wa kutoa mpaka huduma za upasuaji vimesogea kwenye kata mbalimbali kwenye mkoa wetu kwa ujumla. Kama nilivyosema, nimetoa takwimu za halmashauri chache.
Nataka kusikia tu wananchi wenyewe wanasema.
Wananchi wamepokea huduma zimeboreshwa kwa ujumla na wanafurahia huduma kwa sasa.
Na kipi pengine wewe ungetamani kitokee katika kipindi pengine cha miaka miwili ijayo?
Mimi ninachotamani, kumekuwa na mdondoko wa watumishi. Kumekuwa na mdondoko wa watumishi kutokana na kwamba hawa watumishi ambao tunakuwa supported na taasisi kama Benjamin Mkapa wanakuwepo kwenye contract basis, kwa maana kumekuwa na attrition, wanaondoka pindi mikataba yao inapoisha.
Ninachotamani walikuwa wamepewa mikataba ya muda mrefu ili kuwa na suluhu ya kudumu la upungufu wa watumishi kwenye hao maeneo.
Aha, kwa hiyo mikataba ikimalizika wanaondoka. Sasa mnazibaje hapo hilo pengo?
Wengine
Panabaki wazi eh?
tumekuwa tukishirikiana hivyo hivyo, wakati mwingine wanahuisha mikataba yao, wakati mwingine mashirika mengine kama Henry Jackson Foundation na mashirika mengine pia yamekuwa yakisupport kwenye maeneo hayo.
Mm. Mm.
Lakini pia kwa kutumia mapato ya ndani, halmashauri zimekuwa zikiajiri watumishi kwa mkataba wa muda mfupi, ndio mkataba wa mwaka mmoja mmoja tunaposubiria vibali vya muda mrefu vya serikali.
Mm. Muda mfupi vya serikali na kwa hiyo mnaenda hivyo kwa nani? Mmeshawasilisha sasa kwa Benjamin Mkapa, pengine mnatarajia wataongeza misaada na kuongeza mikataba?
Tumeshawasilisha kwa kimsingi watumishi tulionao ambao wanasapotiwa na taasisi ya Benjamin Mkapa, mikataba yao huwa inauisha kila baada ya mwaka mmoja, ambapo mwaka huu tunatarajia kwamba watawisha mikataba hiyo inapofika tarehe 1 mwezi Oktoba.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tumeshawasilisha na tumefanya usimamizi shirikishi hivi karibuni kwenye mkoa wetu ili kuangalia nafasi na mchango wa watumishi hao ambao wanaajiriwa kwa mkataba, na tumeona kwamba upo umuhimu mkubwa sana wa kuendelea kuwa na watumishi hao kwenye maeneo yetu. Kwa hiyo tumeshawasilisha ombi.
Hawa watumishi ambao nyinyi mnawaajiri, inachukua muda gani kuweza kupata mikataba ya muda mrefu kutoka serikalini?
Inategemea na nafasi pia na matangazo ya serikali. Kwa kadri nafasi inapopata nafasi ya kuajiri, kwa mfano kama sasa hivi kuna tangazo linaendelea, kwa hiyo na wao pia tumewafahamisha juu ya nafasi hizo na wameomba. Kunako majaliwa Mwenyezi Mungu, wakijaliwa kupata nafasi wanaweza kaendelea kuwepo.
Nafasi gani ambazo zinahitajika sana kuzibwa?
Shida ipo kubwa sana baada ya kuboresha huduma, hususan kuongezeka kwa vituo vya afya na hospitali za wilaya.
Mm.
Kada zenye upungufu mkubwa sana ni wataalamu wa usingizi, kwa sababu vituo hapo mwanzoni vilikuwa havina uwezo wa kutoa huduma za upasuaji.
Mm.
Lakini kwa sasa, kwa sababu vituo vinalazimika kutoa huduma za upasuaji kutokana na level au maboresho yaliyofanyika, lazima tuwe na wataalamu wa kutosha wa usingizi. Hilo ni eneo la kwanza. Lakini eneo la pili ni madaktari. Pia kwa sababu huduma zimeongezeka za upasuaji na huduma zingine za kulazwa, wakati huo tulikuwa na dispensary peke yake ambazo zilikuwa zitoa hizo huduma, kwa hiyo kumekuwa na upungufu mkubwa wa madaktari.
Mm.
Lakini pia kada nyingine ni ya wauguzi, kwa sababu hivyo vituo vya kutolea huduma sasa hivi masaa ya kufanya kazi yameongezeka, wanafanya kazi masaa 24, ambapo tunatakiwa kuwa na zamu zisizopungua 3. Sasa zamu zisizopungua 3 na unatarajia kuwa na namba ile ya watumishi, tayari unahitaji watumishi kwa kiwango kikubwa.
Mm.
Lakini eneo lingine pia, kwa sababu vituo vya kutolea huduma vimeboreshwa, kwa maana ya kuna huduma za x-ray, kuna huduma za ultrasound zinafanyika kabla ya upasuaji. Eneo lingine ambalo na upungufu mkubwa ni la wataalamu wa mionzi. Wataalamu wa mionzi ni changamoto kubwa kwenye wilaya nyingi katika mkoa wetu.
Mm. Mm.
Hayo maeneo yana upungufu mkubwa kwa sasa.
Upungufu ni kwamba wataalamu wapo, hakuna fedha za kuwalipa, au pia wataalamu wenyewe ni haba kuwapata?
Sijajua kwenye soko la ajira huko mtaani, lakini wataalamu wapo wanazalishwa na amini wapo, isipokuwa nadhani ajira zinaenda kwa kulingana na bajeti iliyopo.
Mm.
Kwa hiyo nadhani shida iliyopo kubwa ni bajeti.
Sawa sawa.